Assalamu alaikum warahmatullahi. Na tushafika Shela, lakini hapa mwenye buti atuambia hamwezi kushuka ila ni mudare mai, ila ni mudare mai. Dr. Aud hajaelewa hiyo lugha kabisa, hiyo kudara mai. Hatuwezi kushuka hapa ila ni tuguse maji. Lazima tuguse maji. Maji ni mengi mashallah, neema mashallah, alhamdulillah. Tushafika Shela na wenzetu ndo hao wako nyuma hapo, vijana wetu kwenye boti la nyuma. Mwenyezi Mungu aijalie Ramadhani ya kesho inshallah iwe ni Ramadhani ya kheri inshallah. Wale waliofunga leo Mwenyezi Mungu awabarikie, na sisi ambao inshallah kesho ndo itakuwa Ramadhani yetu kwa kufuata kauli ya Chief Kadhi, pia Mwenyezi Mungu atubarikie. Sote tunaelekea peponi, sote tunajitahidi yani kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hakuna haja ya watu kulaumiana, hakuna haja ya watu kutiana katika madhambi kwa jambo ambalo lina ikhtilafu baina ya ahlul ilmi. Hili ni jambo ambalo lina ikhtilafu. Wale waliofuata mwezi wa kimataifa ahlan wa sahlan, aya, waliofuata mwezi wa kauli ya Chifu na uamuzi wake pia ni sawa. Naona vijana wameingia, hawakuyagusa maji, wameingia kabisa ndani ya maji. Mashallah. Hapa tuko Shela, tuko Shela Amu. Qul law kana albahru midadan likalimati rabbi lanafida albahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Mwenyezi Mungu asema kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sema lau kama hii bahari itageuzwa maji yake uwe ni wino, ili iweze au uweze wino huo kuandika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lanafida albahr, bahari itamalizika na bado vilma vya Mwenyezi Mungu vitakuwa bado havijakamilika kuandikwa na maji kama haya, kuonesha kuwa Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Walau jina bimithlihi madada, hata kama italetwa tena bahari kama hii iwe ni wino iandike maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno ya Mwenyezi Mungu hayawezi kumalizika. Kwa hivyo wakati tukiona neema kama hizi, bahari, upepo, mbingu, yatakana sisi tuwe na tafakur, tuwe ni wenye kufikiria ule ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si tu tutamataa nazo, tustarehe nazo, tufurahike nazo peke yake, bali ni lazima tumkumbuke. Tukiona ile yani weather mzuri, pepo mzuri, yafaa tumkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiona bahari tumkumbuke Mwenyezi Mungu, tukiona kheri yoyote, na hii ni moja katika kuishukuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uko wapi hapo bwana?
Nasikia niko Shela na pia niko Lamu tamu. Nimekaribishwa Shela. Unaona? Unaona tu? Ah, very nice.
Na hapa tuko na Sheikh Yusuf, tuko na Sheikh Yusuf Abdi. Leo ndo mara ya kwanza kufika Shela ama?
Leo mara yangu ya pili. Ah, Shela mara ya kwanza.
Mara ya kwanza la mwenyewe leo mara pili.
Hata leo tukasikia ile msemo unenao punda ambacho hakucha punda yao sio? Chonda huku kwa voice yao. Ala ukia huku nasikia kunena Kibajuni. Kama wewe Kibajuni wewe nyama.
Bismillah. Asalamu alaykum. Vipi hali zenu?
Mpenzi mtazamaji wa Abu Shuraim Channel, Abu Shuraim TV. Mpenzi mtazamaji wa Abu Shuraim TV, hapa tumewasili Shela tukiwa na wageni kutoka Mombasa, vijana volunteers wa Alfuqara wal Masakin. Baada ya uchovu wote asubuhi yote kusaidia Na kubeba mizigo ya watu wasiojiweza. Kwa sasa wanaanza kujiburudisha, alhamdulillah. Naam, hii ndio Shela kama mnavyoiona huku. Kuna tunaambiwa huku ni kwa wazungu, si kwa Wabajuni, ila wazungu hao pia wanaongea Kibajuni.
Mwenye kutembeza nani sasa?
Hamza. Hamza sikia mwenyeji.
Mimi nimeoa hapa.
Ah ah.
Tupeleke na sisi basi huko tu.
Ustad, ashika ustad.
Tupeleke na sisi tuoe. Mimi niko tayari.
Sawa tu bwana.
Mashallah, umeoa huku?
Lakini huku kuoa very expensive mahari yake bwana. Shela.
Ndio huku kuna sikia kuna divorce rate iko juu sana, talaka.
Talaka. Jamii ya Uislamu. Sasa mimi ubaya wake sizijui hizi njia.
Kuna watu wanajulikana katika family tunaishi nao hapa hapa ndani ya mji.
Sheikh Abdul Sattar. Sheikh Abdul Sattar, Abdul Sattar unamjua? Abdul Sattar yule Sheikh wa Mombasa. Ndio huyo. Hiyo darasa ni yake. Nyumbani ni hapa. Tunaenda.
Mwezi wa watu
Kasikize darasa.
Jahla falaysa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Yule ambaye kwamba akiwa katika somo hawezi kuacha maneno ya uongo.
Mji msafi.
Qaulu zur, qaulu zur, ahlulilmi wanasema ni kila maovu na madhambi ya mdomo, kutukana, kusengenya, kusema urongo, yani madhambi yote ya mdomo yanaitwa qaulu zur.
Lazima.
Uzushi, kumsingizia mtu fulani amefanya kadhaa,
Mimi nitapotea Sheikh.
Wewe, nenda kwa mbele bro.
namima,
Ama tuambie yule jamaa tupeleke, wanasema wanajua.
Nani?
Yule jamaa wa boti.
Usema.
Wakati mwingine mwanadamu hulikimbilia jambo na ikawa ni shari kwake, na wakati mwingine hulikimbia jambo na ikawa ndiyo kheri yake, na sote hatujui, ajuaye ni Allah subhanahu. Hivyo basi pima, utafakari na umshauri yeye subhanahu, na uridhike kwa alilokupangia.
Vyema tafakari ndipo amua, upime vizuri kulitambua, tena tahadhari kuamuliwa, si kila shauri kulichukua, wenda hilo kheri ndo hilo kosewa. Huu ni wasia ndugu yangu nakupa, shika, takusaidia duniani utafaidika. Huu ni wasia ndugu yangu nakupa, shika, takusaidia duniani utafaidika. Ajuaye kheri Mola Rabuka, yake khitiari njema hakika, haiwi ni shari akiridhika, basi mshauri siwe na shaka, yasije mazuri yakakuponyoka. Huu ni wasia ndugu yangu nakupa, shika, takusaidia duniani utafaidika.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.